Yule ako kule
Kwa sign language.
Kwa sign language.
You see that sign language?
Huyo mtu anaishi peke yake hapa. Yeye anaishi peke yake.
That young lady lives alone.
Saa zingine huwa nikimuona huwa namwambianga ishi hivyo.
Sometimes when pastor sees her, tells her, live like that.
Hata nikimsalimia anasimamanga hapo, anacheka, yeye anaenda zake. Naambianga ishi hivyo mtoto wangu.
Even when pastor greets her, she just laughs there. Then pastor tells her, live like that.
Na akiwa na personal problem, hata family problem, atakuja ataniambia niko na, kama washirika tu, niko na hii shida kwetu kuko hivi kwetu. Ashawahi kuniambia kitu kuhusu mamake, sitaki kutaja because it is personal. Kaniambia pastor, muombee mamangu awe hivi na hivi na hivi, nataka awe na hivi na hivi. Tukimaliza hivyo, yeye kivyake hakuna siku utamkosa kwa nafasi yake, na hakuna mtu anamwambia ni saa ya kukarimu. Hata iwe ni usiku wa manane, iwe ni saa ngapi, utampata akiwa ameketi hivi anasubiri saa yake, ameketi tu peke yake, hana mtu. Hata ukienda hapo utampata tu ameketi hivi. Juzi nikampata, unalala? Akaniambia hapana, silali, nasubiri huyu amalize maombi nianze. Hivyo tu. Na unajua anasoma na anaongeza masomo na anasoma na anaenda, ana graduate, anarudi, anasoma hapo. So mwanaume aliye na mwanamke na watoto wake anawalea. Ndugu yangu, nikwambie ukweli, si mke wako umemfukuza na watoto wake? Nakwambia ukweli, na huu ukweli ni ukweli mtupu. Mungu, huyo mwanamke ambaye uko na yeye na watoto wake ana maneno mazuri kuliko yule aliyeenda, si ndio? Maneno matamu, tabasamu nzuri, yani anajua kukukaribisha na kukuongelesha, hayuko kama yule mwingine. Mtu aseme amen. Amen. Unajua nini? Hayo maneno matamu ni ya uongo. Anajua asipoongea maneno matamu, hata kama anaumia moyoni, ni lazima acheke. Sababu hiyo ndio itasababisha utoe pesa asomeshe watoto wake. Watoto hawa wanajua wewe si baba yao, na huyu mwanamke anajua wewe ni kisima kitega uchumi. Siku ile watoto hawa wote watamaliza university na kila mmoja awe na maisha yake, ndio utajua ulikuwa na mbwa mwitu kwa nyumba. Sikufichi, watakwambia mzee, nyamaza. Na ukileta shida ataenda na watoto wake akiendanga. Mwingine aliniambia ashanisomeshea watoto, nifanye nini na yeye? Si nimemrudishia mke wake. Kwa hivyo mwanamke ambaye si mkeo na unampenda, hilo tabasamu ni la uongo, ni sawa na ile ya kahaba. Kahaba hata akicheka na wewe, oh my God, you are so good, ni pesa zako ndiye anaona, oh my God, you have dollar. Hakuna mke mwingine anayetabasamu na wewe kwa sababu anakupenda. No, akikwama kule atatabasamu na wewe, na wewe utafikiria hii tabasamu is genuine, and she will do whatever you tell her, angalau apate makao, maana hawa watoto pasipo wewe hawatasoma. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimevunja ndoa zingine. Nikwambie mkweli ni nani? Ni mke wako. Ukikosea atakasirika, sababu huyu sio girlfriend na sio mpango wa kando. Yeye atakwambia mume wangu, hii ni mbaya, ishi na huyo mtu. Amen. Okay, ushauri wa mwisho. Mama uliyependwa na mwanaume mwingine akakupa mtoto.
Oh yes. I wish mngejua ile part Mungu ana pray.
Jakobo, labda kuna Jakobo hapa sasa. Jakobo alipoenda, Mungu akamwambia arudi tu, enda sasa kwa wazazi wako na ndugu zako. Jakobo alipokuwa anakuja, akasikia hofu kama ile iko sasa. Akasikia hofu kabisa kama ile mimi nasikia sasa. Unajua kuna watu walikuwa hata wamepika vile wataniondoa hapa. Akasikia hofu, akaanza kuomba Mungu, akamwambia Rabii, Rabii, my father, Bwana uliniambia niende na sasa nilienda. Nilivuka hapa nikiwa sina kitu. Nilivuka hapa nikiwa sina chochote. Na sasa Mungu umenibariki. Umenibariki. Akamwambia Mungu, sasa Mungu umenibariki, niko na mke hawa, wake zangu na watoto hawa. Lakini naogopa. Naogopa huyu Esau. Unajua Esau alikuwa anakasirika kwa sababu yeye ndiye alikuwa firstborn na akauza firstborn wake. Brother and my sister, usiwache hii siku ikapita tu hivi. Maandiko yanasema Yakobo akamwambia Rabii, Rabii, Bwana nikumbuke tu, niko Nairobi na nasikia maumivu ya moyo Bwana. Yakobo akamwambia Mungu, uliniambia umenibariki na ni kweli nilitoka hapa nikaenda nikiwa sina kitu. Sasa nimekuja na hisi group, lakini naogopa. Naogopa. Maandiko yanasema Mungu akatuma malaika. Akatuma malaika. Akatuma malaika. Malaika akaja akang'ang'ana na Jakobo mpaka asubuhi. Malaika akamwambia Jakobo, wacha niende sasa, ni asubuhi. Jakobo akamwambia, sitakuacha mpaka utakaponibariki. Malaika akamwambia, jina lako ni nani? Uitagwa atia? Naitwa Jacob. Sasa utaitwa Israeli kutoka leo. I'm feeling pain in my heart. Watu wanatolewa mapepo hapa, nguvu za Mungu zinakuja na unamwacha anarudi hivyo. Basi siku ya leo usikubali, umwambie Rabbi, my father, yes I'm a great sinner. Simama na miguu yako, worship the Lord. Najua 1989 nilikuwa pale Mombasa, niliibia mtu majiko hapo, nikapita na majiko hivi, nikarudi nyuma, nikatokezea, nikaona watu wameenda huko. Sasa nikaenda nichukue ile majiko, nikakutana na watu, nimebeba hiyo majiko, nikabebwa, nikaletwa hapo, nikapigwa hapo. Hizi majeraha mnaniona nazo, zingine ziliisha. Mtu mmoja akatokezea na jiwe kubwa sana, watu anamwambia maliza, maliza. Oh God. Polisi alikuwa hapo, alikuwa na nguo ya raia, akatoa bastola. Bastola ya polisi huwa amekok, aendagi kuikokea hapo, anatembea nayo ikiwa cocked. Akatoa, akashika, akasema if you try I will shoot you too. Yule mtu akatupa jiwe, polisi wakanishika, nikapelekwa hapo fire brigade. Hiyo ndio nilienda kotini, nikapelekwa rumande, nikakaa rumande. Kesi hiyo ikanifunga mwaka 2.5.